Namna ya kuongeza ubora wako wa akili ili kupata upendeleo kwa Mungu na wanadamu. Namna ya kuongeza ubora wako wa kiakili ili kupata upendeleo kwa Mungu na nani? Kwamba I will show mercy unto Zion because the set time to favor her has come. Nitamuonesha rehema au huruma zangu Sayuni kwa sababu wakati sahihi au majira sahihi ya kumpendelea yamefanyaje? Yamefika. Kwa hiyo 2022 ni wakati sahihi, ni majira sahihi ya Mungu ya kupendelewa. Amen. Sasa Mungu apendelei kila mtu. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote kwenye oksijeni na kwenye mvua na jua, ila Mungu si wa wote kwenye kila kitu. Ndio maana hapa hapa duniani kuna maskini na kuna matajiri, kuna waliofanikiwa na kuna walioshindwa, kuna waliotukuzwa na kuna waliodharaulika, kuna walioinuliwa na kuna walioshushwa. Amen. Yaani haiwezekani Mungu akakufavor tu from nowhere, lazima uqualify. Kila favor ya Mungu ina sababu. Sawa sawa. Na moja kati ya eneo ambalo lina accumulate favor kwa Mungu na wanadamu ni matumizi ya akili. Sasa wengi wanafikiri akili ni ile ya kujibu hey, E na B, C, D. Majibu A na B yote ni sahihi. Hiyo ni akili, ile inaitwa akili ya darasani. Ni akili ndogo tu ya kukariri notes. Ingawa nayo ina umuhimu wake na wapo watu hata ajira kabisa kwenye maisha haya. Lakini kuna akili bora. Kuna akili inayopita akili za kawaida. Mtu anaweza akawa ameishia la saba lakini ana matokeo makubwa. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu mmoja Dar es Salaam, Apostle Mwingira, hana ile elimu ya darasani ile ya kutisha. Alikuwa mwinjilisti tu KKT, Bwana akamuita kuanzisha kazi ya Efatha, na kama ni kujiendeleza amejiendeleza yeye kwa juhudi binafsi, personal studies. Ila huwezi ukasema formal education amesoma chuo gani kikuu, hapana. Lakini ni mtu ambaye na kwa hiyo sasa Apostle Mwingira matokeo alionayo na elimu alionayo ni mbingu na ardhi, kwa sababu hata form 4 kikawaida bila kujiendeleza hakuwa nayo. Umenielewa eh? Lakini ni mtu ambaye ana matokeo yasiyopingika kwenye eneo kwanza la huduma, kati ya makanisa yenye majengo bora, yani watu ambao wakikuita kuwa mchungaji wanakujengea dude. Mchungaji anakuwa ana eneo ni Efatha, wanajenga. Lakini sio tu kujenga, growth kwenye namba ya Efatha sio ya kawaida. Wanaokuwa sio kwa kawaida. Wanakutanaga kule Precious Center Kibaha, wanakuwa watu zaidi ya 150,000, 200,000 kwa wakati mmoja kwenye kambi. Au tena sio tu watu wa kawaida, ni wana Efatha die hard. Yaani kumbadilisha mtu wa Efatha ahamie kanisa lako, labda kusiwe na kanisa hilo mkoa mzima. Anaweza akasafiri hata sehemu ya 10,000 kuwa na kwenda ibadani na kurudi. Ni watu ambao wamejengwa namna hiyo. Huyo ni mtu ambaye hana elimu ya darasani kubwa, ila ana akili ya Mungu. Na nisikia vizuri? Ukiangalia vitu alivyoweza kuaccumulate, mtu wana benki wale Efatha. Unaifahamu eh? Benki yao inaitwaje? Hebu nisikie. Efatha Bank. Aha. Wana mashule. Sijui kama unanisikia. Na bado wana mikakati ya kujenga vyuo vikuu na kila kitu wanacho, na facilities na kila kitu. Wanalima mashamba maelfu na maelfu ya heka ya ngano na mazao mengine. Huyo ni mtu ambaye elimu yake haizidi form 4. Wewe unasema ningekuwa sikuishia form 3, dunia ingenitambua, watu wangejua. Yaani sasa hivi ningekuwa napata mtu wa kunifadhili nirudi shule. Uhitaji shule, unahitaji akili. Na nisikia eh? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu pia ambao wamefanikiwa kwenye shule lakini hawakufanikiwa kwenye akili. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa ni profesa mpaka anafikisha mwaka wa 60 na ngapi anastaafu, lakini hajawahi kujenga nyumba moja. Nyumba moja tu. Alikuwa anakaa nyumba ya serikali mpaka alipotolewa akapata stroke. Ila alikuwa profesa.
Umenielewa eh? Kwa nini? Kwa sababu akili na shule ni vitu viwili tofauti. Akili ya shuleni ni kwa ajili ya kujibia mtihani. Alafu akili halisi tunaiona kwenye maisha, hekima ya kuweza kuleta masuluhisho na majibu kwenye uhalisia. Hebu fungua kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 8. Mithali 12 mstari wa 8. Mithali 12 mstari wa 8. Fungua uone. Maandiko yanasema mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili yake. Sio kwa kadiri ya vyeti alivyo navyo. Sio kwa kadiri ya chuo alichosoma. Nimesoma Harvard. Kama ufanani na matokeo yako ya maisha yafanani Harvard, watu watasema huyu alikwenda kupoteza muda Harvard. Alizurura, aliwahi kupita Harvard. Msimuone hivi yule mlevi amesoma Harvard. Yule ambaye ana watoto 6 wa nje amesoma Harvard. Sasa inakuwa haina maana. Amesoma mlimani. Alikwenda kutalii na kurudi nyumbani. Mithali 12 mstari wa 8. Fungua Biblia kila mmoja na unisomee kwa sauti kabisa. Ukifika soma, usimsubiri anayekuja. 1 2 3. Kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya mifungo yake. Kwa kadiri ya cheo chake. Akili zake, eh? Zake sio? Aha. Aya, fungua Zaburi 10, sorry. Zaburi 2:10.
Sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadhibiwe.
Na sasa enyi wafalme, fanyeni kitu gani? Akili ni kitu kinachofanywa. Akili sio kitu cha kuzaliwa, ni kitu ambacho unakifanya. Yaani akili, kama una akili kwenye eneo fulani unaweza ukaifanya ikawepo. Ulikuwa huna akili kwenye namna ya kuishi na mke, unaweza ukakaa na vitabu na maarifa katika neno la Mungu na kwa mashauri ya hekima, na wewe ukawa na akili ya kuishi na mke mpaka unazeeka au mpaka Yesu anarudi. Unaweza ukawa huna akili kwenye eneo la kulea watoto, lakini ukakaa chini ukasoma, ukatafuta mpaka ukajua namna ya kulea watoto ambao watakuwa mashujaa, kwa sababu akili inafanywa. Ili andiko ukilisoma vizuri nasema, enyi wafalme fanyeni akili. Kwa lugha nyepesi ni kwamba yeyote anayetaka kuwa mfalme kwenye jambo lolote lazima afanye aina hiyo ya akili kwenye hilo jambo. Anayetaka kuwa mfalme kwenye huduma lazima afanye akili kwenye eneo la huduma. Yaani unataka kuwa mfalme, yani wakitoa reference kati ya watumishi wa Mungu ambao dunia haiwezi kukataa kuwasikiliza na wewe jina lako litajwe, lazima ukae chini ustudy what is ministry. Ministry ni nini? Ethics zake ni zipi? Sifa za minister, anahitaji nini aweze kumwakilisha Mungu kwenye ministry? Anahitaji power, anahitaji wisdom, anahitaji nini, grace, whatever. Vyote hivyo vi accumulate viwe maisha yako. Alafu ghafla watu wataanza kusema kuna kijana anafundisha, kuna mtu ana neema, akifundisha unashika kichwa. Kuna watu wanasema Apostle Joshua Selman, anaongea yule kaka, akuokota barabarani. Kuna miaka mingi aliyokaa na vitabu wakati wewe umjui. Kuna miaka mingi aliyokaa na video za watumishi wa Mungu wengi ambao yeye alikuwa anawatamani, ambao sasa hivi wengine anashare nao platform. Juzi nimuona alikuwa Ghana kwa mtumishi wa Mungu Archbishop Duncan Williams. Huyo ni mtu ambaye yeye alikuwa anamsikiaga, ni prayer machine, anajifunza prayer kwa kumwangalia yule mzee, lakini mzee sasa hivi anamwachia mic. Move my son, you have your way. Wewe hubiri tu, hubiri. Yaani yeye mzee anakuambia wewe tumia hata kama ni masaa 6. Mtu ambaye ulikuwa unamwangalia kwenye TV unasema kuna watu jamani. Amefanya akili mpaka amekaa na wenye akili. You can't sit with those great people if you don't activate the greatness in you. Huwezi kukaa na watu wakuu mpaka umeactivate ukuu ulioko wapi? Ndani yako. Niko kwenye point ya kufanya jambo lolote ambalo huna akili yake, utaitwa mjinga, ingawa kiuhalisia sio kwamba huna akili kabisa. Kwa mfano, wanapokuwa wanasoma wanafunzi 100 darasani, darasa la 5C, wanapoanza kusoma, wa kwanza ni James Karekwa, Wa pili ni Sospeter Bajana, wa tatu, naelewa Wanataja yale majina. Na wa mwisho ni Hezron Joseph. Sasa yule Hezron Joseph wameweza kujua ni wa mwisho kwa sababu alikuwa anaandika majina yake kwenye karatasi. Angekuwa na akili angesahau hata kuandika majina. Alafu angefanya mtihani wa darasa la pili C, ila yuko darasa la tano kafanya kabisa mtihani sahihi. Darasa lake hajakosea. Ila kwenye lile somo akili yake haina akili. Umenisikia eh? Sasa hakuna ambaye hana akili. Sema akili yako kwenye jambo fulani ulilofeli haina akili. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanatuambia kwenye Zaburi 2:10, enyi wafalme fanyeni akili. Kwa hiyo eneo lolote ambalo huna akili, usijitie moyo ukasema mimi niko vizuri, huku ndio eneo langu la weakness, hili ndio langu la strength. Nenda kwenye weakness, angalia ni wapi. Alafu anza kuupdate. Unapo update ufahamu wako kuhusu eneo lile ambalo ulikuwa chini, ghafla utakuta ni mtu ambaye amebalance karibu kwenye kila kitu. Kwa mfano niseme tu kwa unyenyekevu wote, mimi almost kila topic utakayonipa kwenye Biblia nitafundisha. Ukisema fundisha uchumi nitafundisha, fundisha ndoa nitafundisha, fundisha vijana nitafundisha, fundisha maombi nitafundisha, fundisha fasting nitafundisha, fundisha prayer, fundisha Holy Spirit nitafundisha. Sio kwa sababu nilizaliwa hivyo. Nina update kila system ambayo mwili wa Kristo unahitaji. Ninajua kuna wakati watahitaji zungumzo hekima, kwa napaswa kuwa nimekula kuhusu hekima kabla hawajanihitaji. Kuna wakati watahitaji kuongelea namna Roho Mtakatifu anaweza kupandisha akili ya mtu, kwa hiyo nahitaji kuwa ninajua kabla sijahitajika. Wewe unasubiri uambiwe ndio ukagoogle. Sina notes, nina Biblia tu hapa na ni ushahidi kwa sababu ya maandiko mawili matatu. Maana yake usije ukasema jamani genius, sio genius. Nimefanya akili. Kwa hiyo maana yake hapo ulipo muda huu dakika hii unaweza ukaupdate ndani ya miezi 6 ijayo, kila mtu akasema ametokea wapi huyu. Hakuna muujiza. Muujiza mkubwa ni kufanya akili kwenye eneo ambalo haukuwa na akili au kuwa na ubora. Sema tena amen. Kuna maneno yanatumika kwenye ulimwengu wa dunia, kuna kitu kinaitwa personal development. Sema personal development. Kujiendeleza kibinafsi. Mimi siko ashamed tena na masuala ya elimu. Kwa mfano, mimi ni diploma holder. Sina zaidi ya diploma. Na diploma ya DIT, na diploma ya WOFB, nina diploma ya Victory Bible Institute, na diploma vitatu. Sihitaji bachelor, sihitaji masters, sihitaji kuitwa doctor. Nilicho nacho kinanitosha kwa sababu I can update my system anytime. Yaani dunia ina kila kitu cha kunifanya kuwa bora hadi profesa akaomba ushauri. Ila wewe sasa unasema nikimaliza PhD nikaanza kuitwa Dr. Glory. Dr. Glory. No, unaweza ukamaliza kwa ukakabidhi papers, ila akili bado imedumaa. Juzi nikawa najadili na mtu sehemu fulani, tunabishana kwenye kitu fulani. Akasema unanijua mimi? Unajua mimi ni nani? Nikamwambia ukiona, nikamwambia sihitaji kujua. Sihitaji kujua wewe ni nani. Mtu yote ambaye anasema unanijua ni nani ni muuni. Kwa hiyo labda kama unataka kuniambia wewe ni muuni. Akakwazika na kuripoti FB, tulikuwa tunajadili kuhusu chanjo. Na kuripoti FB unapotosha watu, nikamwambia umechelewa, wahi haraka. Ili wani block post yangu. Nenda. Kwa nini? Kwa sababu tulianza kwa hoja. Nilipokuwa najibu hoja sema hizo ni propaganda. Sasa ukitaka nijibu hoja, wewe kosoa ni wapi nimekosea. Elezea fact wewe msomi. Wewe mtaalamu wa molecular biology, eleza. Sasa badala ya kunijibu ananiataki mimi. Wewe una matatizo, hujasoma, ulikwenda kutimiza wajibu. Nataka kunitishia na cheti. Prove kwa knowledge. Shusha vitu. Ashushi vitu. Unanijua mimi? Nakujua nikujua ili unisaidie nini? Unanilisha? Sasa usipokuwa na maarifa ya kutosha utawatishia watu na vitu vya kijinga. Mimi ni mkuu wa mkoa, mimi ni rais, mimi ni waziri. Unafahamu naongea na nani? Mpaka hatufahamu, mpaka unataka kututambulisha, maana yake hujulikani. You don't matter. Unapaswa kufanya akili mpaka ifike mahali uhitaji kujitambulisha. Unapaswa kuwa bora mno mpaka ulichofanya kinasema kabla hujafika. Mtu anaweza kaa anafahamu vitabu vyako kabla hajakuona wewe. Mtu anafahamu biashara zako, anasema KFC wakati humjui Colonel Sanders. Hiyo ndio inaitwa kufanya akili sasa. Usiishi kukompiti na watu kwenye vitu vya kawaida.
Wewe update uwezo wako. Ndio kitu ambacho nataka nikuelekeze namna gani utaupdate uwezo wako wa kiakili. Sasa sikiliza, dunia inahitaji watu wenye akili, lakini hata Mungu anahitaji watu wenye akili. Kuna andiko linasema Mungu hawiradhi na wapumbavu. Unaweza ukaelewa amewaumba, lakini akigundua una upumbavu, hii ni failure, system failure. Anatafuta mwingine ambaye kidogo anaonyesha uhai. Mungu hafanyi kazi na wapumbavu. Toka mbinguni Mungu alichungulia duniani ili aone kama kuna mtu mmoja mwenye akili. Mungu hafanyi kazi na viraza. Walikuwa nafikiri Mungu anatumia yeyote. Mungu anaweza akatumia jiwe. Wewe sio jiwe, una ubongo. Siku utakapokuwa jiwe utatumiwa na Mungu. Una ubongo, Mungu anataka utumike. Ndio maana maandiko yanasema tumieni akili zenu ipasavyo, wala msitende dhambi. Tumieni akili zenu ipasavyo. Use your brain to the maximum. Use your intelligence to the highest. Akili yako unaweka mfukoni, unabakiza maombi. Maombi ni muhimu, lakini kuna kuomba kwa roho na kuna kuomba kwa akili. Hadi kuomba kuna kuomba kwa akili. Unataka akili unataka kumwachie nani sasa kama hadi maombi yanahitaji akili? Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa ngapi? Paulo anasema nitaimba kwa roho, alafu nitaimba kwa akili pia. Sio huyu anaimba msalaba mbele alafu biti hapo hakuna akili, hapo kuna kiroho kilichovurugwa. Kwa hiyo lazima vyote viende sawa, msalaba mbele na biti linakwenda na msalaba mbele. Hapo kuna akili. Unasema asijali anapiga vinini, mimi nachojali nimeweka moyo wangu kwa Bwana. Acha kichaa wewe. Anakudisturb, anakutoa rohoni. Kwa hiyo kuna kuimba kwa roho na kuimba kwa akili pia. Kuleta mambo yako hapa. Uwezo ukasema tu yeyote aimbe, mpe Wilbert aongoze. Wilbert ni backup, hawezi kuongoza wimbo. Ile sauti anamuongoza nani? Ni sauti ya kuitikia, sio ya kuongoza. Ni kuliko ndo kunaitwa kuimba kwa akili. Kuna watu wana sauti akina Evelyn humo, akina nani wengine, na wengineo. We, akina Kimenenga, akina we. Lazima ujue resources ulizonazo kwenye ufalme. Kuna wa kuitikia na kuna wa kuongoza wimbo. Sio nasema kila mmoja lazima ataimbisha kila Jumapili, lazima na yeye zamu yake ifike. Zamu yake ikifika atashika gitaa. We. Sema kwa akili. Sema na kwa roho pia. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji kukiapproach kwa akili na kwa roho. Angalia mfano hai ni ameonyesha kwenye maeneo mawili, kuimba kwa roho na kuimba kwa akili. Kuomba kwa roho na kuomba hadi ndoa. Henyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Hadi ndoa. Au sio kafikiri wakisema waume ukasema wanawake tumetolewa tuishi kipumbavu. Ndio ile inakuja Mithali 14:1, henyi wake, kila mwanamke mwenye hekima. Uwezo ukawa na hekima usio na akili. Hekima na akili ni mapacha, they are intertwined. Kila utakapoona hekima kuna akili, na kila utakapokosa hekima kuna ujinga, kuna Nabali. Yaani ukiwezi kukosa hekima alafu ukawa na akili. Yaani lazima kimoja, kosa hekima, akili haipo. Jina lake ni Nabali na upumbavu anao. Yaani kishakosa hekima, upumbavu lazima uwepo. Uhitaji maombi kuleta upumbavu kwenye hilo eneo. Ni sana kama hakuna nuru, automatic giza limefika. Kwa mtu yote ambaye hana hekima, akili pia hana. Kwa hiyo ukafikiri kwamba hilo la kuishi kwa akili ni la wanaume. Sisi tunaishi kwa maombi. Wanawake sisi tunashikilia wingu. Una matatizo makubwa ya akili kuliko akili yenyewe. Yaani hivi, unataka kuwa mke mwenye matokeo, wakisema mume awe na akili, wewe unapaswa kuwa mara mbili yake, kwa sababu unaitwa msaidizi. Huwezi kusaidia mtu usiyemzidi. Oh. Wewe niambie nchi gani inaipa Tanzania misaada wakati na yenyewe inaomba?
Sawa.
Oh, ukisikia mme ni kichwa, unapaswa kuwa vichwa viwili ili usaidie kichwa kimoja. Sasa ila wanawake wamebweteka, mimi nitazaa tu na kunyonyesha, maziwa ninayo. Na maziwa sio. Nahitaji akili. Yaani mume wako wakati anataka kuchezea hela kununua gari na mnapanga, wewe umeshaona kiwanja. Unamwambia, wewe.
Sio unasema nunua mume wangu, kwa kweli kutembea kwa miguu kumetuchosha. Na alafu akina mama Pendo walikuwa wanakusema sana. Mungu wangu, tatizo pipa na mfuniko. Yaani wamekutana wa viumbe vya Mungu viwili. Kwa hiyo unaweza ukaona, usije ukafikiri kwa mwanamke ni cheo cha heshima cha kuwa namba 2. You must be number 0 before number 1. Yaani mwanamke unapaswa kuwa 0. Yaani 0 anakuwepo kabla mmoja hajaja. Kwa hiyo kama anajitaga namba 1, wewe unakuwa 0. Hujanielewa vizuri. Yaani maana yake anything a man will fail, wewe unarekebisha. Ila kama wewe ndo una hali mbaya kuliko mume wako, unaweza ukaelewa nyumba hiyo inaelekea wapi. Kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu ibomoa kwa mikono. Kwa hiyo sasa uweze ukakwepa matumizi ya akili kwenye chochote. Ukija kwenye biashara uweze ukasema nitaomba mno mpaka wateja wanajikuta wamefika. Haiwezekani. Lazima intelligence kuanzia kwenye customer care, product, ubora product, hekima ya kuprovide, kusupply, kutafuta wateja, masoko. Yaani uweze ukafanya biashara ukiwa huna akili. Hata kama unajua sana kuomba, unajua kulikamata anga. Nalikamata soko la biashara, naliweka chini ya miguu yangu. Of course limeshakwenda. Liko chini ya miguu yako. Ila kuanzia wakati huo inawezekana ulioni tena kwa sababu liko chini ya miguu yako. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo unahitaji akili kuliangalia vizuri na kulichambua. Halo. Sema akili. Sema tena akili. Nimesema Mungu anahitaji watu wenye nini? Nimesema Zaburi ngapi ambayo anaifahamu? Kutoka mbinguni. 14:2. Kutoka mbinguni Mungu alichungulia duniani ili aone kama kuna mtu mmoja. Mungu hahitaji watu wengi, anahitaji watu wenye akili. Andika hiyo sentensi. Mungu hahitaji watu wengi, anahitaji watu wenye akili. Na malengo yangu ya mwaka ujao sio tu kanisa likuwe, nataka kila aliyeko kanisani kwanza awe na akili. Alafu baada ya kumaliza kuongeza akili za hawa nilionao ndo tunaanza outreach. Kwa miezi mitatu ya kwanza, Pastor Deo, tukirudi Dar es Salaam, sisi hatuongeze watu. Hatuendi hata kuhubiri mtaani. Tunakazana na hawa. Tutakuwa na mitihani, tutakuwa na test, tutakuwa na assignment tunaleta. Tuone akili inakuwa haikui. Tukiona baada ya miezi mitatu you look promising, tunakutuma nenda kamlete kaka yako na yeye tumsaidie kama wewe. Nenda kamlete na dada yako na yule jirani yako pia. Hapo sasa kanisa linakuwa sasa. Na wakija wao manake ni kindergarten, sisi tunakuwa tunaendelea na masomo yetu, wao wanakaa kwenye madarasa ya watoto. Sema akili. Kwani kwa sababu nimegundua unaweza kuwa na harakati nyingi alafu na wajinga wengi kanisani. Namba kubwa. Unasema tupate 500,000 hapa, una watu 100, 500,000 inawashinda. Sasa una kanisa, unahudhuriaje? Sema tena akili. Kwa hiyo Zaburi 14 ngapi? 2. Mungu anataka watu wenye nini? Mwingine atasema hapana, hapana, hapana. Ukitaka kujua Mungu anahitaji wenye akili, Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kwa nini asimtumie Bezaleli na kichwa kitupu? Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 10. Bwana akasema na Musa akasema, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri na Oholiabu, pamoja naye nimewajaza roho yangu, nimewajaza roho yangu, sawa, katika maarifa, katika hekima na katika kila namna ya ujuzi. Kwa nini asiwajaze na roho ya maombi? Kwa nini asiwajaze na roho ya utii na unyenyekevu? Ni kwa sababu anataka wafanye vitu ambavyo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, mambo ambayo hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Hauwezi ukafanya mambo ya namna hiyo wakati una akili ambayo watu wote wanayo mtaani. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, maanake watu wote wana macho yao na yaone. Kwa hiyo unahitaji uwe na akili ambayo inakupa jicho tofauti. Hii akili huwezi ukaiokota barabarani, inaletwa na mkono wa Mungu. Sasa kuna akili ambayo inakufungua macho. Unakuwa na miaka 21 lakini unawaza kama mtu mwenye miaka 70. Umenisikia? Acha niwaambie, nikiwa na miaka 23 nilimuomba Mungu nikasema ninataka ifike mahali nikitaja umri wangu mtu anasema amepunguza.
Yaani kutokana na ubora wa akili, matokeo na ninachofanya. Nataka Mungu ifike mahali ambapo nikisema na miaka 33 nasema Pastor, nilifikiri na 45. Sawa, asante. Hiyo ni comment inaitwa nilifikiri na 45. Haina shida. Ila ninachokitaka ni kwamba nifanye vitu ambavyo wanajua kuna watu hata wana miaka 50 hawezi kufanya. Nifanye vitu ambavyo mtu ana miaka 60 hawezi kufanya. Unakwenda kwa mtu wewe kwa heshima unamuita baba. Oh baba. Asa, oh hapana mdogo wangu usiniite hivyo. Wewe ni mwalimu wangu. Wewe ni askofu wa jimbo. Wewe ni mwalimu wangu. Wapi baba nimefundisha? Nafuatiliaga masomo yako yote YouTube. Umenielewa eh? Na mimi ndivyo ninavyotamani uwe. Sasa tatizo lako ni kwamba unajionaga ni mdogo. Wewe ni mdogo. Unajua nina miaka 23, nina muda mwingi bado. Nikija kufika 40, life starts at 40. Yaani nikija kufikisha 40, nitakuwa vizuri. You are too late. Hivi unajua kuna watu ambao walikuwa na akili ya ajabu kwenye Biblia. Mtu ana miaka 8 ni rais wa nchi. Sio umesoma hizo habari? Nani huyo jina lake? Yosia. Uzia alikuwa na miaka 8. No. Ni Yoash. Akiwa na miaka 8 akaongoza nchi kwa miaka 53. Kwa sababu angekuwa ni feri angempindua akiwa na miaka, sasa ni katoto miaka 8, si unakafungia ndani tu. Na kateka miaka 8 kakileta ujinga. Alikuwa na miaka 7. Alikuwa na miaka 7 akatawala kwa miaka mingapi? Alipoanza kutawala alikuwa na miaka 7. 7 years. Wakako hajajua kutofautisha mango na monkey. 7 years. Wakati wenzako alikuwa ni president. Wewe huwezi hata kupanga chumba, achana kupanga maisha. Kupanga chumba tu. Yaani ukapanga kwamba mahotpot yakae hapa, vijiko vikae hapa. Mtu akifika anaweza kafikiri ni store, kumbe ni chumba chako. Hujui kupanga chumba. Huwezi ukapanga hata kitanda katika umri huu. Ukitaka kujua ni ukweli, nenda kule ambako mmelala.
Asante baba.
Alianza kutawala akiwa na miaka mingapi? 7. Akatawala mingapi? Awamu 4 za serikali ya Tanzania. Unaelewa sasa? Of course labda huko baadaye wakamtoa. Wafalme wangapi? Wafalme wa pili 24:1. Na kuna aliyeanza na miaka 8. Ni Yosia. Akatawala miaka 53. 8. Mwenzako sasa hivi unawaza kuolewa. Nataka kuolewa. Naona tu mambo ya kukaa peke yangu sio. At 23, 26. Yaani huwezi chochote. Hata sadaka yenyewe ni kazi. Sina nauli ya kuja kanisani. Sio kwamba una akili, yaani ubongo wako una size ile ile sasa na size ya Adeboye ambaye katika miaka akiwa na miaka 75 alijenga eneo la kuabudia la kilomita 3 kwa 3. Sema kilomita 3 kwa 3. Unajua kilomita 3 kwa 3 ni wapi na mpaka wapi? Kama hapa na wajenzi zinafika 3. Wajenzi au zinazidi kidogo. Au inazidi kidogo wajenzi. Kama hapa na wajenzi kule barabara ile ya kwenda nani ya Arusha ile. Hilo ni ndio urefu. Alafu unakwenda tena urefu kama huo tatu zingine almost karibu unaitafuta Msalato kule. Alafu unakunja unarudi tena, alafu ndio jengo la kuabudia watu. Ana Yesu yule yule ananena kwa lugha ile ile unayonena wewe. Anasoma Biblia ile yenye Mwanzo mpaka Ufunuo. Tofauti yake ni kwamba kiroho chake amechanganya na akili ya kiungu. Ndio maana akafanya vitu vya ajabu. Ni kwamba unajua kwa nini shida imetokea wapi? Shida imetokea kwamba umeamini kwamba kwa sababu sina aina fulani ya elimu, kwa hiyo maisha ni magumu. Sijawahi kufanya biashara, kwa hiyo siwezi kufanya biashara. Sijawahi kufuga, kwa hiyo siwezi kufuga. Nikuulize, mfanyabiashara wa kwanza alifundishwa na mfanyabiashara gani? Wewe nifundishe tu mimi. Nikuelewe. Wewe jifanye ndo mwalimu wangu. Sasa nifundishe kwamba kila mfanyabiashara kama anahitaji mfanyabiashara mwingine, sio hekima ya Mungu na ufahamu na akili ya kiungu. Niambie, mfanyabiashara wa kwanza alifundishwa na nani? Mfugaji wa kwanza alifundishwa na nani? Mkulima wa kwanza Kaini alifundishwa na nani? Maana yake ndani yako hata kama dunia nzima ingeishiwa na watu ulipaswa kufanikiwa. Usije ukasema sina wa kuniweka kwenye maji. Kama yule ndugu, sina mtu wa kuniweka kwenye maji. Uhitaji mtu wa kuweka kwenye maji. Unahitaji Mungu na uhai.
Ukishakuwa hai na una Mungu, you must succeed. Sema amen. Sema tena amen. Yaani mimi sina sponsor hapa mjini, sina mtu. No, sio kweli. Sio kweli. Sio kila mtu aliyefanikiwa akasaidiwa na mtu. Mariam amemzaa Yesu kwa kuazima mbegu za mwanaume, sio? Ameazima mbegu za mwanaume nani? Nani amemchangia Mariamu ili apate mtoto? Wanawake wote wamechangiwa isipokuwa Mariamu. Kwa kweli inawezekana kumbe ule mfano wa Mariamu kuzaa bila mwanaume, maana yake Mungu anaweza akusaidia bila mtu. Sio kwamba tuwadharau watu, ndio maana tumeruhusu kukawa na somo la umuhimu wa watu, lakini ni kwamba usiwategemee watu, usiwatumainie watu, ukaondoa nafasi ya Mungu na nguvu zake. Mungu anayesimamia jua linawaka na linazima on time, unamchukuliaje? Eti Mungu ambaye anasukuma oksijeni inaingia kwenye mapafu, sasa hivi ndio unagundua kumbe ulikuwa unapumua alafu ulikuwa wala hujali wala uringi. Sasa hivi ndio kumbe kuna hewa ilikuwa inaingia. Ne, upigani. Kwa hiyo maana you can do anything. Akili yako ikiamka unaweza ukafanya chochote. Yaani hilo ndo jambo ambalo nataka ukazana nalo. The revolution of your mind. Mapinduzi ya akili na fikra zako. Kwa sababu kama ni upako unao, kila siku tunakuombea unaanguka chini, umeusha upate. Kila siku tunakuwekea mikono mpaka unalia, mpaka unasikia vibration. Mpaka ulikuwa unasikia umeme unapita kabisa, unasema ninashindwa kujicontrol. Ni sawa, ilikuwa ni nguvu ya Mungu unayo. Sasa tuende kwenye akili, tuicharge na akili sasa. Utakuwa na nguvu za Mungu afu una akili mbovu. Ni sawa na mtu anayechukua milioni mara zero. Inakuwa ngapi? Yaani you are loaded with a million anointing but zero intelligence. Unaweza ukaelewa ukimultiply effect. Zero effect. Hivi unajua Samsoni alikuwa na upako, alikuwa na nguvu, ila hajui namna cha kuifanyia kazi. Wafilisti wakampa kazi. Wakampeleka asage ngano. Kwa unaweza ukawa na upako alafu hujui kazi yake. Watu wenye akili watakuajiri, watakupa pa kufanyia kazi. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa hawana upako ila wana akili. Wakagundua Samsoni ana potential, ana treasure ila hajui kazi yake. So usijali Samsoni, kuliko ukae tu funga vizuri, unamfunga kwenye ile mashine la kunani, unakuwa unampiga kiboko, akijigeuza tu tayari amesaga gunia 5. Hello. Aya, kama hujaelewa mfano Yusufu nyumbani kwa Potifa. Mwanzo 37 mstari 39 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naye Yusufu akaletwa hadi nyumbani kwa Potifa. Bwana akawa pamoja na Yusufu, na vitu vyote nyumbani kwa Potifa vikaanza kuongezeka. Potifa akajua ya kwamba tangu kakanyage aka mtu kalikotoka retreat, duka langu limeanza kuuza zaidi. Sasa namweka manage maduka yangu 6 aliyoko Arusha. Huyu sasa aliyetoka retreat anakuja na testimony. Nambariki Bwana, retreat haikuniacha namna hii. Nimerudi nimewekwa kuwa manager wa maduka 6. Kumbe mwenzako mwenye akili ametake advantage ya upako. Duka moja inafanya vizuri, nikimpa 6 maana yake atapata mara 6. Aha. Mwambie jirani yako hongera. Haya sasa, huo ni upande wa Mungu. Nimekwambia Mungu anataka watu wenye biake, wanadamu nao wanataka watu wenye akili. Kabla hata tujaenda kwenye maandiko, nenda kwenye kazi, watakwambia leta cheti. Leta cheti. Una second, una first class, una upper second, una lower second. Yaani kuna level wanazitaka. Haya, kuna kazi upati bila PhD. Kuna kazi upati bila masters. Huwezi kuwa mwalimu wa masters wakati na wewe una masters. Labda kama ni masters ya kufurahisha watu. Ila kama ni masters ya elimu hapana. Watasema madokta ndio wafundishe wa masters. Kwa hiyo lazima uwe na PhD ndio utapewa kazi ya kufundisha masters. Si sawa? Si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna kazi hauwezi kuzipata mpaka uwe na qualification fulani kwenye dunia hii. Yaani maana yake hapo wao dunia hii inaamini kwamba ukishakuwa na cheti cha PhD una akili. Kwa sababu kuna wenzako waliishia la 7.
Wewe umechomoka hapa kabisa, umekwenda degree ya 3. Wewe akili zimo. Hata kama zilikuwa zinaotea maswali yatakayotoka, lakini maana yake hata uwezo wa kuotea maswali nao ni mzuri. Umeelewa eh? Kwa hiyo wanaashumu una akili kwa sababu ya kufaulu darasani. Ndio hicho kitu kinachotokea. Kuna kazi upate bila bachelor. Hata unasema nina diploma na uzoefu wa miaka 6 kazini, sasa tunataka degree. Ni degree tu, samahani, tunakuelewa ndio, lakini degree. Labda kama utaongeza elimu tutakufikiria. Unanisikia eh? Kwa hiyo kuna kwenye dunia hii wanataka watu wenye akili. Umenisikia vizuri?
Amen.
Yaani kwa lugha nyepesi, hata wewe binti unayetaka kuolewa na kijana anayetaka kuoa, binti ambaye anampenda Mungu, anaomba, anafunga, anatafuta uso wa Bwana, lakini alafu ana akili, anawashinda wanaoomba, wanampenda Bwana, wanafunga, lakini akili zao ni slow. Kwa hiyo ukiangalia barabara unaanzia kwanza kwenye hili toleo jipya hili. Alafu ukisema akinikataa ndo utaangalia anayefuatia kwa ubora. Huo ndio utaratibu. Yaani wala sio roho ya kujipenda. Ni matumizi mazuri ya akili.
Amen. Amen.
Huyo mchaguaji ana akili. Wewe unasema yeyote tu ananena kwa lugha. Wewe una matatizo. Lakini at least wewe umechagua ananena kwa lugha kuliko yule ambaye tutaanza kumpeleka akajazwe. Kidogo nayo inaonekana akili ipo. Hello. Kwa sababu hata mkigombana anaweza akalia huko ananena kwa lugha masaa matatu alafu akatoka amekusamehe. Advantage. Sasa tukirudi kibibilia, hata watu ambao hata dunia na mifumo inahitaji watu wenye nini? Tuanze uhalisia. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5. Samueli wa kwanza 18 mstari wa ngapi? Wa 5. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanaelezaje? Naye Daudi akatoka akaenda kote alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Matokeo yake Sauli akamweka kuwa mkuu juu ya wote. Hapo hana muda mrefu, sura ya 17 tu katoka kuua Goliath. Hana uzoefu wa kazi. Uzoefu walikuwa na upima sio kwa kukaa jeshini, kwa kufanya missions kibao ambazo wenzako wameferi au wanaziogopa. Kwa hiyo alipompa Daudi akasema nenda leo kapigane na Waamaleki wako kadhaa, tunakupa askari 1000 tu. Akienda narudi anashinda watu 100,000. Sema udogo sio wa kawaida. Ameshindaje? Amekabiliana na uso kwa uso? Hapana, ni mjanja. Amefanyaje? Amechimba mashimo njia nzima kama kilomita 2, alafu akafunika nyasi, alafu akatanguliza watu kama 500 akawachokoza. Walipowachokoza wameanza kukimbiza nao, wakakimbia, wanawaleta kwenye mashimo. Wale jamaa wako zao tu wanakimbiza tu, wanadumbukia kwenye mashimo, wanakufa, wanadumbukia, wanakufa. Kwa ndio watu 100,000 walivyokufa. Hii haijawahi kufanyika namna hii. Hili jamaa lina akili. Wengine wote namna ya kukabili vita ilikuwa ni kupambana naye. Ila hawa Daudi ni mjanja. Anawaleta mbio mbio mlimani, mnawakimbiza, wanafika pembeni wanakwepa, alafu yanaruhusiwa mawe yanawafuata kule chini, pa, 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 kuisha wote. Basi, haya matumizi ya akili sio ya kawaida. Huyu anafaa kuwa juu ya wengine. Sio kama unanielewa.
Yes, sir.
Sema matumizi ya akili. Sasa wewe rafiki yangu, akili umeamua kuiweka pembeni. Mimi ni wa rohoni. Of course kigezo kimoja cha kuonyesha kwamba wewe ni wa rohoni ni kuwa na akili nyingi. Huwezi kuwa mtu wa rohoni na una akili za kutafuta. Mungu si mjinga. Unaweza ukaelewa jua lina ukubwa karibu mara wanasema karibu mara 30 na kitu ya sayari zote ukiziunganisha pamoja, mara 30 ndio unapata jua moja. Lakini Mungu kwa akili yake amelininginiza hapo juu. Ukiangalia waya unaoshikilia uone, ukiangalia limeegemea wapi uone, lakini limesettle tu miaka na miaka, halina mpango wa kudondoka leo wala kesho. Utasema alafu una akili kama baba yako wa mbinguni, wewe ni wa rohoni kama baba yako wa mbinguni, alafu una akili ndogo. Hujawahi kuninginiza hata jiwe nikakae acha na jiwe basi, hujawahi kuninginiza biashara sehemu fulani ikaanza kuuza. Si umenielewa nachojaribu kusema? Alafu nasema kama yeye alivyo ndivyo mimi nilivyo katika ulimwengu. Kwenye kutorogwa peke yake.
Kwenye kuzalisha. Mungu ameweka system. Hebu imagine Mungu alivyo na akili. Aliona matunda yakitoka tu yakatoka yenyewe, watu watakuwa wanakula halafu wanakaa muda mrefu bila matunda. Kwa hiyo ndani ya tunda akaweka mbegu. Na akatoa maelezo, nimewapa tunda kwa ajili ya chakula na mbegu kwa ajili ya kuendeleza uzao. Mwanzo sura ya kwanza. Si amesema hivyo? Hiyo ni akili, sio akili? Wewe mbona kila kitu unachofanya ndani uweki mbegu? Yaani kwa nini ufikiri kesho? Kwa sababu ukiweza kuweka mbegu maana yake unafikiri zaidi ya leo. Mbona wewe unafikiria tu wiki hii? Mbona unafikiria tu nina budget ya wiki, budget ya mwezi, nina malengo ya wiki. Tena wewe ambao una malengo ya wiki umeokoka sana, hongera. Kuna watu hawana hata malengo ya siku. Yaani yeye anaamka kwa sababu hajafa. Na anaishi kwa sababu hafi humu katikati. Yaani ukimwambia leo una ratiba gani? Anakuambia sina ratiba ngumu. Okay, nitajie ratiba yako. Hana cha kutaja. Atakwambia tu nitasoma Biblia, nitaomba, nitaangalia video. Nitajie Biblia ni saa ngapi? Sikuwa nimetenga muda specific, ila lazima nisome. Wewe una matatizo ya akili wewe. Lazima kila sekunde yako ya siku hiyo imemezwa. Ukiwa una, ndo mtu atatuma comedy ya dakika 5 kwenye group, mchekeshaji wa group lenu, alafu ukiangalia ikakufurahisha, unaangalia jina, wanaitaje YouTube? Armageddon Comedy. Kwa hiyo unakwenda YouTube kusearch Armageddon Comedy. Unaangalia, ukija kushtuka masaa 3 yameisha. Na umesubscribe. Kwa una ratiba, anything that comes will take your attention. Kila kitu kinachokuja kinachukua umakini wako kwa sababu hauna kitu cha kufanya ambacho unataka kuachieve. Hayo maisha ya hivyo, yani huwezi kuwa chochote saa hii. Unajitetea, unasema mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitaingia asubuhi saa 2 tena kuna wakati nitakuwa ni mwalimu wa zamu, mambo ni mengi. Ukifundisha kipindi chako kikaisha, unasubiri walete daftari zirundikwe pale mlima hivi, uanze kusahisha moja moja, uende darasani kufanya corrections. Halafu rudi nyumbani. Yani umemaliza, yani mimi ni mwalimu. Una matatizo. Yaani unapaswa kujiongeza, uibane ratiba yako. Hata kama unasahisha madaftari 100, 150 ya wanafunzi. Kwa hiyo nina ratiba ya kupambana na madaftari 150. Nitahakikisha ndani ya masaa mawili nimeyasahisha, nimeyamaliza. Alafu muda wote uliobaki na uspare ni wa kwangu. Nitakaa pembeni kule mlimani kwenye miti na dawati langu. Nitasikiliza video. Nitaomba. Nitasema kwa sababu nimemaliza ratiba za kikazi. Nitaongeza ufahamu wangu. Sasa baba, muda haupatikani. Yaani kazi unajua wanafunzi wewe. Wewe baba hujajua. Ni wakorofi. Nimewahi kuwa mwanafunzi alafu nisiwajue wanafunzi. Si umenielewa? Sasa wewe unawaza hivyo, headmaster awaze nini sasa? Wewe kama unawaza wanafunzi walivyo hivi, wewe headmaster afanye nini? Wewe ni mwalimu wa kawaida. Alafu muda haupo. Muda upo. Kwa hiyo ni swala tu hata namna unavyo manage muda tu, unavyo manage siku yako, wiki yako, mwezi wako, ni proof ya kwamba huyu ni mtu anayekwenda mbali au ni wa hapa hapa. Ni wa hapa hapa. Sasa usifikiri kwamba kuna malaika atakuja kuandikia ratiba. Au kuna malaika atakuja au anakusimamia anasema hapana, utoki nje leo, unashinda ndani unasoma. Hayupo malaika huyo. Yaani hata Jehova hawezi. Kwa sababu Mungu ili kusimamia ratiba yako hivyo, wakati Mungu anaona kabisa mtumishi wake ampendaye anakwenda kuzini na anamwacha azini kwanza. Alafu anamwambia mwanangu umefanya nini? Yaani uone baba alivyo fair. Aje akufuatilie kwenye ratiba, hawezi kufuatilia. Ni wewe tu. Usipokuwa na nidhamu utaendelea kuwa unasema da, kweli mwaka huu nimeuchezea, ila unaokuja sasa kuanzia tarehe 1 2012 and 22 shall be my best year. Utaona sitaki mchezo, sichezei sekunde. Anakwenda wiki ya kwanza, wiki ya tatu, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wiki ya tatu amesharudi kwenye asili yake. Kila muda akipost kitu kwenye grupu umeshachangia. Huwezi kukaa kimya, huwezi. Huwezi kuzima simu yako ukawasha saa 3 usiku, ukazima data, ukawasha saa 3 usiku ukasoma message za siku hiyo, wakati umemaliza kila kitu, nusu saa kabla ya muda wako wa maombi ukasema nisome some nione kuna nini cha maana, Huwezi, yani data iishe. Nahisi kama unakufa. Alafu unasema kati ya wanawake wa kipekee ambao Bwana anawainua kwenye taifa hili, jina langu litatajwa. Of course, wanawake wa kipekee kwenye eneo la kuchekesha kwenye eneo la mfano hasi katika taifa hili unaweza ukawemo. Kwani nasema hivi, lengo sio kupondea rafiki yangu. Na unajua tumekaa tunaishi ovyo ovyo tu na tunaona kawaida. Sometimes ni kwa sababu unajikompare, unasema nikikompare na wengine mimi warau ninasoma Biblia jamani, nasoma hata sura 2 kwa siku. Lakini kuna mwingine hata ukimwambia Sefania hajui ilipo. Sawa, ndio mwingine, wewe ni mwingine. Wewe ndio huyo. Hujui kama unapigania maisha yako na unavyozidi kuwa bora unatengeneza mlango wa kuwa baraka kwa watu wengi zaidi. Sasa ni kwamba una ubinafsi, unajiangalia wewe, huoni kwamba ukikaa sehemu moja muda mrefu unakwamisha watu wengi. Wewe unaona unakwama wewe peke yako. Unajitia moyo, sijaomba lakini haina shida, nitaomba kesho. Hujui kwamba haya maombi ambayo ungeomba yangekupa uwezo kwenye ulimwengu wa roho, yangekupeleka dimension fulani rohoni ambayo mtu fulani akija kuomba ushauri jioni masaa 4 yajayo, utaweza kumshauri kwa hekima ambayo ukuwa nayo, na akifanyia kazi inatiki, anakuambia uliniambia maneno, sikumbuki hata, ndio daktari ameshavuka. Kwa sababu ulipokuwa unaomba ulikuwa na accumulate hekima. Je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na afanye nini? Naomba. Kwa maombi ni platform rahisi ya kuaccumulate hekima ya Mungu. Huwezi kukaa na mwenye hekima usiwe na nini? Huwezi kukaa na Mungu kupitia maombi na usiwe kama Mungu. Ndio maana utagundua mtu yote akiacha maombi anaanza kuwa kama shetani. Usijisikie vibaya. Anamaanisha hivi, unashangaa unaanza kutamani. Unashangaa unaanza kama katika boyfriend unaanza kukumbuka, unaanza kupita kwenye DP unaangalia ka post nini status. Yaani utajikuta yani ukipoteza maombi unaanza kuwa mtu wa malango yale ambayo alisema hayatalishinda kanisa yale. Anyway, tutoke hapo. Angalia mfano mwingine. Hata watu nimesema watu wa dunia hii wanahitaji watu wenye nini? Wenye akili. Aya, Danieli 5 mstari wa 10 hadi wa 14. Tulisoma jana hapo kama mnakumbuka, wakati pastor anafundisha kuhusu recommendation, kwamba unapaswa kuwa na watu ambao watakurecommend. Kale kama mwanamke kamke Kabetshaza kalimwambia kwenye ufalme wako yuko mtu. Yuko mtu. Sema yuko mtu. Sio wako watu. Yaani watu wenye akili huwa ni wachache kiasi kwamba wanahesabika na wanatafutika. Yuko mtu, sio wako watu. Kwa unapoanza kujitofautisha ukasema nitainvest muda wangu kwenye vitu vinavyopandisha uwezo wangu wa kiakili na ufahamu, ghafla watu wanaanza kunotice yuko mtu. Yuko mtu. Hata kama hujawa mtu wa kitaifa, wala ni mtu kwenye familia. Yuko mtu kwenye familia ambaye akisema kitu anaongea point. Yuko mtu kwenye kikao cha ukoo, ingawa ni mdogo lakini hebu tumsikilize na yeye anasemaje. Yaani yuko mtu, sema yuko mtu. Kwa hiyo unakuwa una rise kadri unavyoendelea. Biblia inasema mapito ya mwenye haki ni kama nuru ing'ayo ikizidi kung'aa. Kwa kadri unavyoendelea kuchochea, usidumae, usibweteke, Helen, usibweteke, ndivyo ambavyo unafanyaje? Unaendelea kupanda na kupanda. Tunaweza tukachukulia mfano huu. Wakati umedumaa, unakuwa umechanganyika katikati ya watu. Yaani you are among the crowd. Uko katikati ya wengi, yani ile inaitwa kifo cha wengi ni harusi. Unakuwa kwenye hilo kundi ya harusi, wewe unakuwa ndo harusi yenyewe. Kifo cha wengi ni harusi, wewe ndo unakuwa ndo harusi sasa. Umeelewa? Au basi wewe ni bwana harusi. Tusikuite harusi au tukuite bibi harusi basi. Unaona sasa kifo cha wengi ni harusi, unakuwa sauti ya wengi, sauti ya Mungu. Yaani wewe unakuwa ndo ile ile. Hilo ndo ile. Ukiwa una chochote, una wanyonge, unaona kuwa umo kwenye wanyonge na wenye nguvu kama mashujaa. Wanyonge, wanyonge. Sisi wanyonge, sisi watu wa chini, yaani unakuwa umo kwenye hilo kundi la sisi wa vyovyote utakavyokuwa unataka kuwaita, ila watu wa chini. Endapo utakuwa haubadiliki wala ukui, kwa sababu unaenda na wote. Kila anayelia unalia naye, kila anayelalamika unalalamika naye, kila chorus inaeleweka. Sasa inapotokea ukaanza kujikuza sasa, unabadilisha ufahamu wako kwa maarifa ya neno, kwa hekima za watumishi wa Mungu, kwa hekima za watu waliofanikiwa. Ghafla watu wataanza kujua katikati yetu Bwana ametuinulia mtu.
Mnakumbuka maneno ya Musa, alisema Bwana atawainulia nabii katikati yenu. Sasa sio tu nabii, Bwana yani kuna njia ambayo Bwana mwenyewe anaweza kainua mtu, lakini pia kuna mtu anaweza akajipanga kwenye njia za Bwana kwa kuongeza ufahamu wake, alafu watu wakajua kwamba Bwana ametuinulia mtu, Bwana ametuinulia mtu.